For anything that you plan for me, amen. E Mungu wa mapendo, amen. Najua unaniwazia mema, amen.
Me and Somebody.
Yeah man, mambo vipi? Mambo poa kama kawaida. Mimi naitwa The Baddest One Top in Town. Ni mimi sasa huyo. Of course upo kwenye Me and Somebody. Mimi nimeshakwambia ni nani. Niko na somebody humu ndani. Unajua unatamani kujua ni nani? Of course katika vitu ambavyo nataka nikwambie ni kwamba hapo nyuma tumekuwa na washikaji wanafanya muziki tofauti, wanafanya sanaa tofauti. Leo niko na msanii humu ndani, somebody. Niko naye humu ndani anaitwa DS Daniel. Huyo ndo somebody yetu leo. Mimi naitwa Eli na somebody ambaye ni DS Daniel anafanya muziki mmoja gospel. Of course mshikaji tutapiga naye maswali mengi, shuka hizo hapo. Hii ni 27 TV, nyuma kama ipo Solid Photographer kwa sababu mkubwa Andrew Photo Studio. Niko hapa The Baddest on Top in Town, niko na mgeni wangu wa nguvu anaitwa DS Daniel. Huyu hapa. Mzangu, mambo vipi?
Bana, poa sana.
Mambo yanaenda.
Safi kabisa.
Harakati zingine vipi gospel huko kwa Bwana anasemeje, sio?
Fresh kabisa. Bana, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana. Tunamshukuru Mungu anaendelea kutuhudumia.
Amina. Kwa mtu ambaye amfahamu DS Daniel, kwa mara ya kwanza anasikia DS Daniel au atakapokuja kusikia, unaweza ukamtambulisha vipi DS Daniel? DS Daniel ni nani?
DS Daniel ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nafanya huduma hiyo hapa Mbeya, Tanzania. Ya, naweza ikawa rahisi kwa namna hiyo.
Kwa namna hiyo. DS Daniel, tofauti na watu wengine, nataka kujua kwa upande wako muziki wako unauchukulia vipi na unaufanya kwa mawanda yapi? Kwa sababu kuna washikaji tulikuwa tunapiga nao story, wanakuambia mimi nafanya muziki, haijalishi nafanya gospel, nafanya bongo flava, nafanya social, lakini ninachokifanya ni kwa ajili ya kuingiza hela. Mwingine anasema ni kwa ajili ya kuelimisha jamii. Tukija kwenye gospel, kuna wengine anasema kwa ajili ya kueneza injili na ishuka hizo hapo. Wewe muziki wako tunaweza tukaudefine kwa namna ipi?
Ya, mziki wangu mimi naweza nikaudefine kwa maeneo matatu. Cha kwanza kabisa, mziki ninaofanya ni huduma ya Injili, ikiwemo kuwahubiria watu, kueneza Injili, vitu kama hivyo. Lakini pili ni kitu ambacho napenda. Yani napenda mziki tangu nikiwa Sunday school enzi hizo. Ya, vitu kama hivyo.
Ndio kuwaga wabaya sana nyinyi.
Kwa ni kitu ambacho napenda, kwa hiyo nimekuwa nacho, nimeishi nacho mpaka sasa hivi nafanya. Ni cha tatu naweza nikasema sasa ni sehemu ya kazi.
Ni kazi yako pia.
Ni kazi yangu pia.
Okay. Tofauti na muziki tunafanya issue zingine pembeni?
Yeah, of course, lazima.
Mishe gani hizo?
Ujasiriamali tu hapa na pale. Yeah, of course.
Ujasiriamali hapa hapa. Tofauti na watu wengi tunawasikia wakifanya bongo flava, wakifanya sanaa zingine, huwa wanasema wana depend sana kwenye management. Ila tukija kwenye gospel, wengi unavyowauliza kuhusiana na utendaji kazi wao, wameinvest vipi, anakwambia bana, mimi investment yangu nafanya mwenyewe, anachonipatia Mungu na nini. Kwa upande wa DS Daniel, kuna watu hapo nyuma yake ambao wanafanya anachokifanya kifike pale ambapo kipo mpaka sasa hivi, ama na wewe ni wale wanaosema mimi napambana ama nipo na bro tu wananisupport?
Mziki ninaofanya mimi kama nilivyotangulia mbali awali nilisema ni huduma. Kwanza nyuma yangu yupo Mungu. Mungu ameniandalia watu.
Amen.
Ehe, ambao wao watu kwa kusema ni management au nini, ni kwangu naona si sahihi, lakini ni watu ambao Mungu amewainua kwangu kunisapoti kwa sadaka zao kama nini. Unajua mimi nasikika, naimba, nafikisha watu ujumbe, lakini kuna mtu ambaye Mungu amemuweka ili kufanya huduma yangu iende, kwa sababu karne hii tuliofikia mziki, kuna pako unamwona mtu ameingia studio amerekodi, unaona anafanya video, anafanya nini. Hivyo yote ni vitega uchumi vya watu, unaenda kuingia kwenye ofisi zao ufanye, wao wanapata nini? Kwa hiyo Mungu ameniwekea ni pesa.
Ni pesa, yani kiufupi.
Kwa hiyo of course kuna watu ambao wapo nyuma yangu wananisapoti kwa kidogo na ambacho najumuisha na cha kwangu, tunapeleka huduma ya Mungu inasonga mbele.
Inakuwa kitu.
Yeah.
Okay. So DS Daniel ni mtu ambaye anasapotiwa na watu nyuma yake, ila haipo under management.
Yeah.
Lakini pia kuna nafasi ya management pia. Ama kwa upande wako unaacha tu sadaka na vitu vingine viendelee kufanya kazi?
Sina uelewa mzuri zaidi wa ufanyaji kazi wa management kimziki, kwamba kuna kuwa na limitation gani nini nini na nini, lakini huenda ningeelewa ningesema no au yes hivyo, kwa sababu kwa ufahamu wangu mdogo najua kuwa kuna ni kama kazi nyingine, yani ofisi nini, taratibu za ofisi tayari inakuwa tayari inakufunga, kwa sababu mafunuo ya watu ambao utakuwa nao kwenye management ni tofauti, huenda akaenda tofauti na Mungu anavyokuongoza wewe kufanya huduma.
Kwa maana kinakuwa
Mwisho wa siku mnakuja msiwe connected kwenye hizo issue. Yeah.
Okay. Hapo nadhani nimekupata. DS Daniel, kabla hatujaendelea kupiga maswali mengine mbele mbele, nadhani kiufupi ambaye unatazama interview muda huu utakuwa umemfahamu DS Daniel ni nani, lakini pia ametuambia anafanya muziki kama huduma na ishu hizo hapo. Nadhani anaweza akatuonyesha nini anakifanya kidogo, nadhani unanielewa, eh? Akatuonyesha kidogo alafu tunajua nini tunakifanya hapa. DS Daniel, karibu.
Okay. Dario, niko mbele zako kukushukuru, asante kwa ulonitendea, siwezi kuelezea mie Baba, siwezi, siwezi, siwezi kujiinua nijisifu ni kwa ujanja wangu Baba, siwezi, siwezi. For anything that you plan for me, amen. E Mungu wa mapendo, amen. Najua unaniwazia mema, amen. Hivyo.
Nimesikia skeli fulani humo
Kidogo kidogo.
kidogo, au sio?
Yeah.
Daniel, huyo nadhani utakuwa umemwona vizuri ni nani na kwa nini amepata nafasi ya kuwa kwenye Me and Somebody. Siku ya kwanza ninavyokuletea Me and Somebody nilikwambia humu ndani vinakuja vichwa tu. Unakuja wamba ambao tunaweza tukasema wanastahili, au sio? Tunavyomsema somebody kwenye jamii kweli ni somebody, si ndio? Ni mtu fulani kweli ana uspecial kwake. DS Daniel, nimesikia hapo unamshukuru Mungu kwa mengi aliyokufanyia. Ni kitu gani ambacho toka umezaliwa ushakipitia alafu kuna namna fulani hivyo kuona kama Mungu hapa kweli alinibeba, na huenda mpaka leo hii asingekubeba Mungu tusingekuwa tunamzungumzia DS Daniel hapa, kwa sababu na uhakika kama umeongea humu ndani kuna kitu kikubwa ushaitendewa na huyu ambaye unamwambia. Ni kitu gani ambacho unasema hiki bila Mungu kunipitisha tusingekuwa tunamzungumza huyu DS Daniel muda huu?
Yeah. Nikisema ni kitu nakosea. Ni vingi.
Mimi nataka kitu kimoja ambacho mpaka muda huu tukisema katika hivyo vitu kuna kitu fulani hivyo ukikisikia au ukikikumbuka, ukipata moment kama kile kile.
Kile kizito. Okay. Nakumbuka nilipokuwa O level sekondari, nilipata nafasi ya kuhamishwa shule kutoka shule nilokuwa nasoma, ilikuwa ni shule ya kata, nikapelekwa private. Sasa nilikutana na changamoto moja ambayo nilisoma miezi 6 tu kwenye kidato cha tatu. Baada ya miezi 6 nikapata homa. Ile homa ilikuwa ni ya muda mrefu sana, takriban miezi 5 mpaka 6 yenyewe.
Yaani hapo unaumwa nani stop?
Non stop ya hivyo. Kuna time inatokea afueni kidogo, ukiambiwa huu ni ya mgonjwa unaweza ukabisha. Lakini nilikuwa hivyo. Sasa mbaya zaidi ilikuwa ni mazingira ambayo hayaonekani hospitali kwamba ni nini kinamsumbua huyo mtu. Kwa hiyo hicho kipindi nilipitia changamoto sana, ikabidi niahirishe masomo, vitu kama hivyo. Lakini baadaye nikakutana na mtumishi mmoja, tukaenda kwenye huduma, akanifanyia maombi. Wanasema kuna vitu ambavyo vilifanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna vitu nasemaga ni kuna roho ya mauti ilikuwa inaninyemelea kwa kipindi hicho, lakini pia ni kutokana na mazingira ya mahali nilipotoka, kwamba tuone kama atafika, ametoka kwenye level hii aende level ile, watu kama hawakupenda, hawakuhitaji kuona hivyo.
Okay. Hakuhitaji.
Kwa hiyo ikatokea ile kipindi muda mrefu mwili ukapotea, yani hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu, baada ya ile huduma kusema kweli nilirudi nikasimama tena.
Nikarudia mwaka wa masomo na Mungu ni mwema, nikasoma kwa tabu sana. Yaani pamoja na kufanikiwa kiafya, ikaja tokea changamoto za kiuchumi kwenye familia, nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini Mungu ni mwema kusema kweli.
Na uhakika hata bado ulikuwa upo sawa kisaikolojia na nini.
Yeah, nakumbuka unasoma shule kwa mfano ile ni Januari mpaka mwezi wa tatu na likizo. Sasa mimi pale nilikuwa na likizo kama tatu kufika kutoka Januari mpaka mwezi wa tatu.
Mpaka wa tatu.
Yaani una likizo kama tatu ukijumlisha na ile inakuwa kama ya nne.
Ya nne.
Kwa hiyo unarudishwa ada, unarudishwa ada, unarudishwa ada hivyo. Lakini Mungu ni mwema bwana, nilimaliza form 4 na nilifaulu vizuri, nikapata nafasi ya advance hivyo. Mungu alifanya kwa nafasi yake. Kwa hiyo kile kitendo huwa nikikifikiria najiona alinichagua. Kuna kusudi ambalo aliniandikia au aliniwekea nilitimize, then ndo nije yayo mengine yatokee sasa. Maana wanasema mwanadamu huwezi kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Yaani hawezi kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo nadhani kunivusha kwenye time ile alikuwa pia ananifundisha kwamba mimi nipo, ninaishi, ukinitegemea hakuna kitakachoharibika. End of the day nimekuja nimesimama kama DS Daniel leo namtumikia na natoa ushuhuda kwa watu wengine kwamba Mungu yupo na ana nguvu na anaweza na nina kila sababu ya kumshukuru kwa mahali aliponifikisha. Yeah.
Na sasa utakuwa umeelewa. Nilikuwa natamani tu share moment na sisi, kwa nini? Kwa nini aseme Mungu nakushukuru? Of course unatendewa vitu vingi, alafu kuna mwingine anakuambia mimi nina machale ningepita hapa. Nasikia kutoka kumbe umesaidiwa na Mwenyezi Mungu na sasa una machale. Shauri yako. Eh bana DS Daniel.
Yeah.
Mimi na uhakika mpaka leo tumekutana kwenye Me and Somebody. Pia kuna kitu ambacho umetuandalia, unatamani kushare na sisi kikubwa kabla vingine hatujapiga piga story.
Kuna kazi ambayo nimeachia hivi karibuni inaitwa Ni Baraka, ipo pale YouTube. Nilitamani watu wahudumiwe kupitia kazi ile. Maybe ninaweza nikatoa introduction ya hiyo kazi ya
Karibu, kuwa huru. Upo nyumbani.
Inasema, mafanikio yako aliyopata si bure, aliyoyatenda ni Bwana. Usijigambe wala usijivune, aliyoyatenda ni Bwana we. Huzidisha kwa alichofanya na hufukuza madui zako, oh. Huwatawanya kwa njia saba, we mshukuru kwa sadaka zako, oh. Hayo magumu nayopitia atageuza. Hivyo vita unavyopigana atakupigania, ila ukimkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakufanya kiumbe kipya, abadili historia yako. Mwenzako nilimkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, akanifanya kiumbe kipya, akabadili historia yangu, kwangu ni baraka. Hiyo ni nyimbo inayopatikana kwenye YouTube channel yangu, ni mpya. Ya, nadhani ni kitu kizuri zaidi kushare na ndugu na rafiki na wanaotutazama sasa hivi kwamba Mungu anafanya. Ipo pale kazi YouTube, Ni Baraka DS Daniel.
Na sasa tulikuwa tumemsikia DS Daniel ambaye ni somebody leo. Hiyo ni kazi ambayo iko YouTube muda huo. Kuna kazi zingine tofauti na hii?
Ya, kazi zipo tayari zilishatangulia. Hii ni ya mwisho.
Ya mwisho kwa muda huu.
Ya mwisho kwa muda huu, na nyingine nyingi zinakuja, ikiwemo hii ya kushukuru inakuja. Kwa hiyo vitu vizuri vinaendelea kuzaliwa na kuja na kuja na kuja.
DS Daniel.
Yeah.
Kanisani bana. Wanasema kila mtu anatakiwa na mwenzake. Tuna mwenza?
Oh, bado, bado.
Tuko single. Mtumishi wa Bwana hajampa, hajakupa au ni wewe bado?
Hajanipa.
Usiniambie.
Hajanipa bado.
Lakini kuna nafasi.
Yeah, of course, nafasi ipo, nafasi ipo. Ila wasubiri kwanza, wasubiri kwanza. Nafasi ipo ila wasubiri kwanza.
Nadhani kama kuna mwanamke una jifanye tu Mungu kakwambia. Kijifanye Mungu kakwambia. DS Daniel, tuachane na nilikuwa nakupa swali la kizushi.
Yeah.
Tumesema muziki wetu upo na malengo yetu matatu. Lakini pia unaendelea kufanya muziki. Muziki wako unaofanya unafanana na watu wengine?
Bado sijaelewa kufananaje.
Unavyoimba wewe.
Ukiangalia na watu wengine wanavyoimba ni vitu ambavyo vinalingana.
Unajua hilo ni sikio la watu wanaotusikia. Kwa mimi moja kwa moja kusema nafanana na fulani au nafanana na watu fulani ni ngumu, ila wale wanaonisikia ndo zinakuja comment kwamba umeimba kama fulani, umeimba kama fulani.
Ni mtu gani ambaye ukiimbaga sana, yani ukiimba lazima kidogo watakuconnect na watasema huyu jamaa kuna namna fulani vinaanguka kama Eli. Anguka kama nani, kama nani.
Kwa sababu imetokea nimepata neema ya kufanya mziki tofauti tofauti. Yani ninaweza nikafanya mziki ule wa praise and worship, alafu ninaweza nikafanya mziki gospel, hii gospel kama gospel, yani hivyo. Kwa hiyo unakuta nikisimama kama kwenye praise team hivi nafanya na worship, unakuta wanakufananisha maybe na Paul Ehe, hivyo.
Paul Clement.
Hizo ni comment za watu sasa kwamba sometimes ni kama Paul. Ukija huku sometime unakwambia una tone kama ya nani anasema huyu jamaa wanamuita, nimesahau jina lake of course, lakini
nadhani mpaka amesahau jina lake. Huwezi ukasema anaimba kama fulani, bali wanamuelekea na ni moja kati ya watu wanaokufananisha nao. Kwa sababu tunapokea cases nyingi huku duniani sasa, kwenye mziki wa dunia kuna sakata ambalo linaendelea, watu sijui wana copy melodies, wana copy muziki kwenye nchi zingine na nini. Limekuwa swala kubwa, wengine wanasema bana muziki wetu unashindwa kuendelea na nini. Ila kwenye upande wa gospel nikija kuangalia gospel kuna namna fulani kutokea Tanzania kama imeenda kidogo international kidogo. Ni kweli?
Yeah.
Kwa sababu mfano ukija kuangalia wakina Joel Lwaga, wakina nani, muda mwingi sana ukijaribu kuwasiliana nao, kuconnect nao, kwamba bana mimi nipo kwenye show sehemu fulani, yani wako ni watu wa kutoka sana. Kwa maana kwamba wamepata nafasi. Ni muziki wanaofanya au ni tasnia waliopo kwamba leo anaweza akatokea yupo mchungaji amekuja mchungaji kutokea Uganda akaja kanisani kwenu akakukuta anakwambia uje ufanye show, au ni muziki wanaofanya ndio kinachowapeleka mbali zaidi?
Mimi nadhani ni kuwa serious na muziki wanaofanya.
Muziki.
Yeah. Na kumtanguliza pia Mungu pia nadhani pia ni kitu kikubwa, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunafanya kiloko, yani mziki wa gospel tulikuwa tunafanya kiloko, lakini tunapokaa tunakutana na watu wa nje tunajifunza. Unajua, ubunifu, vitu kama hivyo hivyo mwisho wa siku tunakuwa tuna kama zile live recording watu wanafanya na zinaenda nje, kama ulivyosema kaka yetu Joe amefanya, amepata bahati ya kufanya collab na watu wa nje kwenye nyimbo za hivyo.
Creativity inaongezeka.
Kwa hiyo ni jambo jema, nadhani ni ile sasa kwamba kutia nia kwamba nataka nifanye nifike.
Kwa watu wa gospel wametia nia zaidi, wamekutana na watu ambao wamewabadilisha zaidi.
Yeah.
Kwa kuna nafasi ya kujifunza kutokea kwa watu ambao wako mbele na kufanya angalau wanachokifanya kukiimplement kwenu. Kwa hili swala ambalo linasikika huko duniani kwamba msanii fulani amechukua sijui wimbo kama wanavyoimba watu fulani, kachukua labda some melodies kaziweka, ni kitu kizuri, sio kibaya, na kinasaidia.
Inasaidia. Una kitu kingine ambacho ninajua huenda na kwenye gospel kipo, lakini sasa sisi mara nyingi kazi yetu sisi ni si ya kimshahara yani hivyo ni tunasema ni huduma. Kwa hiyo mimi leo ninaposikia msanii fulani yuko kwenye stage fulani ana perform nyimbo yangu, binafsi nasikia raha kwamba ya Mungu alinitumia vyema, ametumia kile alichoweka ndani yangu kuwahudumia watu wengine pasipo mimi kuwepo. Hivyo, lakini kwa wenzetu kule ni kwao ni kazi, wana invest nini vitu kama hivyo, nguvu kubwa. Kwa hiyo inapotokea kesho na kesho kutwa amekopiwa kitu chake, inakuwa lazima iwe mgogoro. Yani,
sasa kwa nini uwe mgogoro wakati yeye alichokifanya kila mtu anajua hiki kitu ni cha huyo hapa? Yaani kila mtu anajua. Kwa nini upate shida?
Ndio hicho ninachosemea, yani
kwamba unaongelea mambo ya investment na nini.
Mfano yani umeweka pesa nyingi kwenye hicho kitu ili kifike, alafu kuna mtu anakuja yani kiurahisi anachota tu anaenda kutumia, ni inaumiza.
Mbona wenzetu mfano Nigeria, hata kwenye muziki wenyewe ni Afro, si ndio? Afrobeat. Wenyewe wanachokifanya muda mwingine wanafanya kitu the same na inaonekana wako na unity zaidi. Kwa maana tukija kibongo bongo, mfano tukija kibongo bongo, tunaweza kusema ni unity ndio tatizo.
Nilitaka niseme mwanzoni mahusiano. Ehe, mahusiano ya wasanii sisi kwa sisi ni yakoje?
Kwa wasanii.
Ya hivyo.
Kila mtu anafanya ili aonekane yeye amefanya.
Ehe, hivyo.
Okay, lakini tukija kwenye swala la kwa nini gospel inatembea zaidi kuliko Bongo Flava mfano Tanzania, kwa sababu wote wanafanya ni vitu ambavyo Mungu kawapatia na ishuka hizo hapo. Kwa hiyo tunaweza tukasema gospel iko na unity zaidi, iko na yani wameruhusu creativity kutokea nje, si ndio? Ni vitu ambavyo tumepiga stori nyingi sana na DS Daniel kama kawa, tumeungana naye mengi. Sasa kwa wakati huu DS Daniel, una nafasi ya kutuambia kwa sababu tumeshamjua DS Daniel ni nani, anafanya nini, tumepiga mastori mengi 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 mengi. Una nafasi sasa ya kutuambia kazi zako zingine ambazo zipo na zitakazokuja na ambazo zinaendelea kuja, tunazipata vipi na wewe tunakupata vipi, kwa sababu najua tunafanya show sehemu zingine, si ndio? Kupeleka huduma kama hivyo ulivyosema. Nadhani hapo utakuwa ni wakati wako mzuri kabisa wa kujimwaya, yaani jimalize kabisa kwa yule ambaye sehemu hii hapa anakutazama ya 27 TV.
Okay, kwenye social network napatikana kama Instagram, natumia jina MDS Daniel, MDS Daniel Instagram, and Facebook natumia official DS Daniel, Facebook official DS Daniel. YouTube natumia IMDS Daniel hivyo hivyo. TikTok vile vile MDS Daniel, napatikana huko.
I M D S Daniel.
M D S Daniel.
Daniel yule yule ambaye alipona kwenye tundu la simba, si ndio?
Ya.
Mimi nadhani uwe na wakati mwema kwa sababu tumepiga stori nyingi. Msikilizaji wa na mtazamaji wa 27 TV, as normal as usual, kwenye Me and Somebody ni mimi nilikuwa na DS Daniel humu ndani, tumepiga mastori mengi kama kawa kama kawaida. Mimi naitwa L5 the baddest one top in town, niko humu ndani naendelea kuwa na wewe kama kawa. Tutakuwepo na mimi na somebodies wengi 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 wengi, tutapiga nao story kupitia 27 TV, TV yako ya kijanja. Mimi nakwambia bye bye. Nyuma ya kamera nilikuwa ni also the photographer, videographer mwenyewe, lakini hapa in front of you ni the baddest.
Me and Somebody. Me and Somebody.